Ebana, hatimaye mashabiki wa Zari the Boss Lady wameamua kumjia juu, na hii hapa inaitwa mtu yeyote ambaye anakupenda hakika ama amini ya kwamba atakushauri vizuri. Yaani mtu yeyote ambaye anakupenda hawezi kabisa kukubali wewe ukapotea. Na nikujuze tu kwamba haya ni maoni au ni ushauri wa Watanzania, lakini pia mashabiki kutokea Uganda, bila kusahau kutokea Kenya, na asilimia kubwa pia ni maoni ya mashabiki kutokea kwenye peji ya Tiffah Dangote. Kitu gani ambacho wanamkana? Hivi ni kumkanya, yes. Raia bwana mwana Zari hapa sasa tumekuchoka. Yako mambo mengi ambayo Zari the Boss Lady anawafurahisha sana mashabiki zake, lakini anawazingua sana ikija kwenye swala la mahusiano yake. Sasa hii ndio topic kubwa huko kwenye pages au kwenye comment za Zari the Boss Lady. That's why nimekujuza ni kutokea kwa mashabiki zake, kutokea UG Uganda, kutokea Kenya plus 254, sawa, kutokea pia TZA Tanzania. Hizi sehemu kuu tatu Zari ana mashabiki wengi sana, na wengi bwana, ukipita kwenye maoni pale utaona kitu gani ambacho hawapendezewi nacho kutokea kwa Zari the Boss Lady. Ni juu ya wanaume zake Zari the Boss Lady hawa ambao sisi tunawafahamu. Just like nikuulize swali, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, yani mpaka time hii hapa hii, ni wanaume wangapi ambao unawafahamu kutokea kwa Zari the Boss Lady ambao amedate nao? Hii ndio topic kuu huko kwenye mitandao za kijamii. Kuna jamaa zangu pia huwa anapenda vile ambavyo mnaandika, mnasema kwa nini watu wanafuatilia maisha ya watu? Hapana, nieleweni, watu hawafuatilii maisha ya watu hata siku moja, lakini maisha yako akishakuwa public, basi kubali kwamba kuna vitu utawafurahisha watu, kwa sababu Zari the Boss Lady pale alipo tayari ni kioo cha jamii. Kuna watu wana familia zao, alafu watoto wao ni mashabiki wa Zari the Boss Lady. That's why wameamua kutoa ushauri huu hapa. Kwa mara ya kwanza nimezingatia sana maoni ya wadau, nikasema nipite nayo hapa. Nianze na maoni ambayo nimegundua watu wengi kitu ambacho kinawakera. Cha kwanza hapa watu wengi hawapendi namna ambavyo Zari the Boss Lady anabadilisha wanaume na kuwaonyesha kwa watoto zake. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa. Yaani swala ni kwamba, yani mwisho wa siku ni kama Tiffah Dangote mwisho wa siku anaweza akauliza maybe baba yangu ni yupi, kwa sababu kila ambaye anamwona naye mama yake ataambiwa this is your daddy. So inafika time atauliza kwamba dada yangu, sasa dadi wangu official ni yupi? Yani namfahamu sawa Chibu, lakini hawa kina baba wengine ni kina nani? Yani ubaba gani huu hapa huu? Lakini pia kumbuka kwamba Zari the Boss Lady ana watoto zake wakubwa tu wa kiume ambao kwa upande wa namna ambavyo wanaona mamake anaishi kwao itakuwa ni kawaida sana kubadilisha wanawake, kwa sababu hata mama amekuwa akifanya hivyo, kuwa na wanaume tofauti tofauti. Unajua kuna ugumu unakuja, yani kama mama hata kuwakanya watoto kwamba mnachokifanya sio sahihi, unakuwaje na mwanamke huyu kesho na yule, kwa sababu ni picha ambayo mama amekuwa nayo. Mimi kwa upande wangu naamini hizi mambo zinafanyika hata na wazazi wengi tu huku mtaani, ambao tunaishi nao, lakini imekuwa ni private sasa. Yani kama una wanaume hata 6 7, hebu wafanye wao wa kwako, isiwe public. Unajua Zari pia kama nilivyokujuza kwamba ni miongoni mwa wale wanawake ambao ni very public, wanafahamika sana kwenye mambo zao. Lakini pia watoto wapo, baadhi ya watoto wa hawa wazazi ambao wamecomment vikali hapa, wanamfagilia sana Zari the Boss Lady, na unajua pia ni barozi mpaka wa vitu kama soft care pad na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa unajiuliza pia kampuni kama hizi ambazo Zari amekuwa anajihusisha kwenda mpaka kuwaona watoto wa kike direct mashuleni na vitu kama zile pale, wakijaribu kufuatilia background ya Zari the Boss Lady, na wengine Zari anawa-inspire sana kwenye maendeleo, wanajifunza nini kwenye mahusiano ya Zari the Boss Lady? Kwa mara ya mwisho nakumbuka Zari ametuonyesha wanaume watatu hivi kwa kasi sana, moja hivi, yani mfululizo, amekuja huyu kapotea, amekuja huyu kapotea, amekuja huyu, na bahati mbaya ni kwamba wote amekuwa akienda nao mpaka nyumbani kwake pale. Sasa sijui kwamba akiachana nao huwa anawaambia watoto zake kwamba yule mzee wenu bwana sasa hivi chali, sasa hivi niko na new daddy in town. Mimi sielewi kitu gani ambacho huwa kinafanyika, lakini nimependa kile ambacho TZA wengi wameweza kumshauri. Sasa ningetamani pia wewe uweze kuniambia ama kuniandikia.
Ujumbe wako hapo chini sahihi hapa juu ya hiki ambacho anakifanya The Boss Lady kutokea UG Uganda. Kwa wanangu ambao mmeandika yale ya kwenu kutokea Uganda, shout out kibao. Pia nimeona kile ambacho mmemshauri Zari the Boss Lady. Anamwahidi pia apite kwenye peji zenu ama kwenye comment zenu, huenda pia akajengeka. Kutokea +254 Kenya, kwa ndugu zangu pale kwenyewe kabisa, nimeenjoy kile ambacho mmeniandikia. Kutokea TZA Tanzania, hapa kwenye Royal Tour yetu, I'm happy pia kwa kile ambacho mmemwandikia Zari the Boss Lady. Narudia tena, anayekupenda hata kuacha upotee. Niite Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.
Touch of Register.